Eh?
Uislamu ni dini
Aha. Eh. Na
tulizaliwa kwa dini ya Kiislamu, but mimi nilitoka kwa Uislamu
dada, hebu ongea kwa sauti, sijakuelewa. Ama unaogopa hawa? Naona hiyo jambo tufanye kwa private kidogo, kwa sababu naona atueleze kwa undani. Nadhani tunaweza kumwelewa. Sasa umeamuaje dada? Hebu sema. Unataka kurudi kwa Uislamu?
Yes.
Aha. Kwa hivyo uamuzi wako, unaishi na nani? Unaishi hapa? Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kakamega.
Ah, sasa hebu ongea na mtu wenu.
Sawa, kuja.
Mimi si Mluhya.
Mimi ni Mluhya.
Kuja uchukue mapicha.
Ndio huyu hapa. Hassan, mtu wa Mbale Shamakhokho. Ah, ndio huyo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Dadangu, habari yako?
Nzuri.
1 2. Mimi ni mtu kutoka sehemu za Vihiga Kaunti, jirani ya Kakamega, hapa Mbale. Unajua wamanya wa Mbale, wamanya wa Mbale, umanyo uli mwanga ama uli msese, uli mwisuka,
Yes. Yes. Mimi ni Mluhya.
Mluya sehemu gani? Bunyala,
Malawi.
Malava. Oh, unajua mnaongea Kinyala ama Kiteso?
Tunaongea
Lugha gani mnatumianga? Kimaragoli? Unajua Kimaragoli?
Kabarasi.
Kikabarasi.
Yes.
Oh, watu wa Kisa. Unajua Kisa?
Yes.
Hapo ukipita Busia unaingia sehemu ya mkono ukikuja Kakamega, unaingia Kisa.
Yes.
Ikisa wamami wale mdini Uislamu, lakini huyu ana mdini Uislamu utatura kuja hapo sigara Uislamu nuturi Muislamu muje Mkristo tena wiranira mara kawaga obora Mwenyezi Mungu hawezi kusamea kwa sababu umemkosea. Yaani ukikuwa Muislamu umezaliwa kisha ukatoka tena ukarejea mara ya pili tena ukatoka mara ya tatu, Mwenyezi Mungu anasema hata kusamea kwa sababu nimemkosea. Na mimi nakuomba ukirudi katika Uislamu usitoke tena, kwa sababu Uislamu ukiingia lazima utapitia katika mitihani. Mwenyezi Mungu atakujaribu aone apime imani yako kama umekubali. Uko tayari?
Niko tayari.
Lakini usitoke kwa Uislamu na kuomba, kwa sababu ukitoka ni makosa makubwa. Kama sheria ingekuwa inafanya kazi katika Kenya, hapo tungefanya vile sheria inasema, lakini saa hii Kenya hakuna sheria ya Kiislamu, lazima tutafanya sheria ya kinchi. Hapa tutakuacha kwa sababu hatuna ya kukufanya. Ukirudia makosa,
Hassan, Hassan, usiende huko.
unataka kurudi, si ndio? Ulikuwa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Farida bin Ali.
Farida bin Ali.
Yes.
Baba yako yuko?
Sasa tunaongea.
Hapo.
Yuko ni Muislamu ama ametoka pia?
Ni Muislamu.
Mbona wewe ukatoa? Nini ndio ilikufanya ukatoka katika dini?
Unaua time, unaua tu sana.
Kutoka kwa Uislamu nilikuwa nimeenda kutesa, but nilikuwa nimeenda sehemu ya mbali, akaniambia usijiunge kwa Uislamu, jiunge kwa Ukristo.
Naam. Nani amekuambia?
Watu tulikuwa tunacheza
Basi ukisilimu mara ingine usirudi katika Ukristo ama usiwache dini yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, ukisoma 3:19 inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Uislamu. Na ukisoma 85 aya, asiyotaka dini ya Uislamu siku yake atakuwa kwenye hasara kubwa. Wewe unataka hasara ama faida? Basi usitoke na kuomba, sawa? Utarudia maneno nitayosema na wewe urudie, si ndio? Keti chini, sema Bismillah
Bismillah Rahman Rahim.
Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha
Ashhadu an ilaha illa illa lahu
illa lahu wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo.
Ashhadu anna ilaha.
Sema, rudia kwa Kiswahili, nakiri kwa moyo. Unajua Kiswahili eh? Ongea na kipaza sauti, weka kipaza sauti karibu na mdomo. Unajua Kiswahili?
Yes.
Rudia maneno vile tumesema kwa Kiarabu, tunarudia kwa Kiswahili. Sawa sawa.
Yes.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
hakuna mola apasaye kwa haki,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah
ila Allah mmoja tu, na Mtume Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu,
mmoja. Na Mtume Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, na Isa yaani Yesu na mtumwa
na Isa yaani Yesu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli peke yao.
na Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli peke yao.
Nimesilimu na kuamini.
Nimesilimu na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, nifa nikiwa Muislamu.
Tayari umesilimu, na nakuomba tafadhali, mtu yoyote asikubabaishe akakwambia Uislamu si dini ya haki, kwa sababu vitabu zote zinasema Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, na hizi dini zingine zote si ya Mwenyezi Mungu, si za Mwenyezi Mungu, ni watu tu walitengeneza wakasema katika itikadi yao.